Shida lako wewe Ima, unanizingua. Umeona? Haya maisha. Haiwezekani mimi kila siku mimi hapa niwe na wewe ndio unafanya kila kitu. Unajifanya kila kitu ndio unajua sana kuliko mimi, si ndio?
Wewe mimi nimekuachia kazi ngapi? Wewe nimekuachia kazi ngapi mimi?
Sasa zile kazi zako wewe unazonipa mimi yani zile ambazo hazieleweki.
Habari zenu kina baba.
Yaani wewe kila
Za size.
Achana na walevi, wewe tuongea kwetu sisi.
yaani wewe piga kazi. Wewe tatizo lako unakuwa ni kindezi ndezi, yani unafanya vitu yani haueleweki ndugu yangu.
Wewe sikiliza.
Wewe unaweza hii hapa kazi. Unaweza hii kazi.
Yule mlevi sasa, yule mlevi kule pale mimi naanzaje kumkaba sasa? Ana nini yule cha kunipa mimi?
Afu mwanangu mbona huruma huruma wewe?
Ndio hizo kazi ambazo unanipa mimi, ila basi tulia basi mimi nimfanyizie.
Sasa wewe piga hiyo kazi au kama uwezi mimi niende.
Tulia basi.
Unaweza?
Wewe tulia.
Nini huko?
Babu. Unamkaba mkabaji?
Naomba nguo zangu.
Unamkaba mkabaji?
Eh?
Unamkaba mkabaji?
Naomba nguo zangu hizo.
Naenda kuchoma moto hizi.
Hizo nguo zangu.
Wewe. Afu mpe habari yule mwenzio yule. Wewe habari zangu unazo.
Haya maisha tu.
Wewe nakwambiaje habari zangu unazo, mpe habari yule mwenzio.
Babu vipi?
No.
Vipi?
Kwani umeniona?
Sasa kijiti mimi cha kitanzweni sikuone.
Wewe umeniambia yule pale mlevi. Sasa mimi nimeenda pale sio mlevi kanisalula nguo zote yani hapa. Unacheka nini?
Yaani wewe babu umebeba na mlevi? Yaani ndugu yangu kumbe ni bado kabisa wewe mlevi anakuibia.
Mbona tunachekana sasa?
Sasa mbona unaziba huko?
Eh?
Yaani mwanangu anaibiwa na mlevi. Kalewa.
Yule sio mlevi yule pale alikuwa na act tu pale. Mimi fika kule mzima wa afya tena wa afya tele. Alipofika pale mimi kanisalula. Wewe unasema mlevi ana ulevi gani?
Kwa ndo kwa hivyo.
Eh. Sasa sasa masuala ya kuchekana sasa hapa.
Babu, hapo mimi hata kuongoza naye siwezi.
Acha hizo sasa, nipe basi nguo zako wewe basi.
Oa vipi mjomba?
Acha hizo bwana. Ima. Ima.